Wa UDA, huyu mama anaitwa Charity Kathambi. Mtaunga huyu mama mkono? Kathambi anatosha, hatoshi? Kathambi anatosha, hatoshi? Huyu mama amefanya kazi, hajafanya? Amejenga mashule, hajajenga? Amepeana basari vizuri? Ako na huruma kwa akina mama wajane? Anaunganisha majamii waishi kwa amani. Na mimi naomba nyinyi nikiwa hapa, watu ya jamii ya Wakalenjin, si ninyi muko hapa? Unajua siku walianza kumsumbua William Ruto, walikuwa wanataka kutega nyinyi, ati mtoe fujo, ati mulete maneno, na nyinyi ni watu werevu. Mulionea hii watu mbali, mkaweka amani. Mimi napongeza nyinyi na mtolea kofia. Mimi nataka kumwambia, iko ile mjumbe anaitwa Kiuna anajaribu kuleta uchochezi, na nyinyi watu ya jamii ya Kalenjin ndio mtatusaidia. Msikubali hiyo uchochezi iletwe hapa katika Njoro. Tumekubaliana? Mimi ndaomba nyinyi vijana wa hapa wa Kalenjin muheshimiane na hao wa Kikuyu na hao wa Kisii, muishi kama ndugu na dada. Mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Mimi naomba nyinyi mrudi kwa mashamba. Hata wale vijana wachache wachache ambaye kazi yao ni kuiba ng'ombe na kuiba mifugo, hiyo ndio itatumika kuleta uchochezi. Tumeomba watu wawachane na ng'ombe za wenyewe, kila mtu achunge ng'ombe yake. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Nataka mnipatie ahadi, vijana wetu wa hapa ya jamii yetu ya Kalenjin. Sisi ni marafiki wenu, sisi ni ndugu wenu. Pia mfanye kazi yetu ikuwe rahisi. Mambo ya wizi ya ng'ombe ya jamii zingine, tafadhali tuachane naye. Tuheshimiane, kila mtu akule mali yake. Tumekubaliana? Mumenihakikishia kwamba hamtakubali mambo ya uchochezi. Mtaheshimiana na jamii zote, mtaishi na amani, kwa sababu walikuwa wanatega sisi. Walikuwa na mpango, huyu Kiuna atafute Wakikuyu wachache pande ile, wakuje waumize Wakalenjin pande hii, atafute Wakalenjin waende waumize Wakikuyu pande ile, ndio vita ianze. Mtakubali? Mtakubali? Mujue hata kukitokea jambo lolote ni ya kupangwa, msiangukie hiyo mtego. Hiyo maneno ya uchochezi inapangwa hapa na Lee Kinyanjui na huyu Kiuna wa Kikuyu. Na mimi namuomba Wakalenjin mkiwa hapa Mauche, namuomba leo mchana nikiwa msaidizi wa William Ruto, ndio hii kura yetu iende vizuri, msiingizwe kwa maneno ya uchochezi kamwe. Mukae kwa amani, mtafute amani, mtafute urafiki, tupige kura ya amani, tukuwe na amani kabla ya uchaguzi, wakati ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tumekubaliana? Ile tu tumekubaliana, tukimaliza hii uchaguzi, tukipata serikali, tutaweka kambi hapa ya askari ya stock theft unit kumaliza mambo ya wizi ya mifugo. Tumekubaliana? Watu ya Mauche mtaweka amani, mtaheshimiana na jamii zote zinaishi hapa, mtaishi kama ndugu na dada. Ningetaka nione mkono ya amani, ya amani, ya amani, ya amani, ya amani. Harambee! Harambee! Niko na huyu mama anaitwa Susan Kihika, mnamjua? Mnamjua? Huyu msichana huyu ambaye ni mtoto ya Kihika Kimani, ni msichana ako na maono iko juu sana ya kupanga Nakuru. Ningetaka kuomba nyinyi watu ya Mauche mtoke kila mtu siku hiyo, hata yule atakuwa hospitali achukuliwe, akuje apige kura, alafu arudishwe hapo. Tumekubaliana? Mtamunga huyu Susan Kihika mkono? Wangapi watamuunga mkono? Niko pia na huyu mama anaitwa Tabitha Karanja, huyu mama wa Keroche ambaye ameunda viwanda. Mtaunga yeye mkono? Wapi kura ya Tabitha Karanja? Niko pia na Liza Chelule, women rep wetu ambaye amefanya kazi katika kaunti hii. Kwa hii miaka 5 amekuwa hapo, ameleta maendeleo. Na ningetaka kuuliza jamii, watu ya Mauche, mtokee mapema, mpatie Liza Chelule ambaye pia anaitwa Wanjiru kura yenu yote, mtampatia? Alafu tuko na MCA hapa ya UDA, anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mtaunga yeye mkono? Hata mimi watu ya Mauche naomba kura yenu, mtanipatia? Mtanipatia? Si mtu ya Mungu ulikojieleza. Mimi naomba kwa kunyenyekea na heshima kubwa, tafadhali mtanipatia kura? Mtaniandika kazi? Nisaidie William Ruto kuongoza Kenya. Wangapi wanasema Rigathi Gachagua pia aandikwe kazi? Nyinyi mnajua pale kwetu kwa mlima tumesimama na William Ruto, si mnajua? Wengine tumehangaishwa, tumefungwa, tumenyang'anywa mali yetu, lakini tumesema William Ruto ni shujaa, ako na maono, ako na mpango ya kubadilisha Kenya. Na pale kwa mlima kura yetu ni 95%, msikuje kutuangusha hapa. Tumekubaliana? Mtatuunga mkono? Na mjue William Ruto ni candidate yetu ya Mount Kenya. Tunaomba kura yenu kwa William, mtatupatia? Mtuongeze kura yenu, mtatuongoza, mtatuongeza. Tumekubaliana watu ya Mauche? Mambo iko namna hiyo. Tariki ni ngapi? Tariki ni ngapi? Mwezi gani? Saa 10. Tumekubaliana saa 10. Watu ya saa 10, watu ya saa 10, watu ya saa 10. Siko namna hiyo. Sasa huyu mama Charity Kathambi anatosha hatoshi? Mungetaka kusikia sauti yake, lakini aongee kwa ufupi, mkutano ni mingi mbele, amsalimie. Si anakuanga hapa na nyinyi? Yeye si mgeni hapa, asiongee sana, asalimie nyinyi ndio sisi tuweze kusikia viongozi. Mheshimiwa.
Harambee! Harambee! Omune tugul. Sasa Gachagua amekuja hapa, ninaitwa Mama Chemu. Mumemletea hata mrusiki kweli? Mumemletea? Asante sana Gachagua, nimesikia umeletewa mrusiki ya kimila ya Kikalenjin. Mimi sina mengi hapa. Hii kura ni ya William Ruto na Gachagua. Hapana, watu wa Mauche nionyesheni. Asante sana Mheshimiwa Gachagua, karibu sana nyumbani. Mheshimiwa Gachagua, juzi tukiwa na wewe na Deputy President, ile barabara iliambiwa inapaswa kuanza, inaanzia hapa, Your Excellency. Inapaswa itoke hapa Mauche mpaka Sururu, ndio ulisikia Mchinese amepewa. Sasa ninajua mnakalia kiti, mtanihakikishia tu hiyo kazi yangu imeisha. Stima Gachagua utaandika kwa kitabu yako mkikalia kiti na Ruto, sio ndio vitu ndogo tumebakisha? Barabara na mastima. Lakini mko na William Ruto na Chemalel? Hapana, kura ya hii Chemalel iko wapi? Haya, Susan Kihika ako wapi hapa? Na hiyo Tabitha Mrembo ako wapi? Na Liza Chelule na Korosi MCA. Alafu pia nimebarikiwa leo, niko na wabunge wengi sana. Najua leo tuko na wabunge Tanui, mheshimiwa pale Mutai na waheshimiwa wengine, lakini Gachagua si wa introduce. Asante kiongozi.
Haya, mnataka kusikia gavana wetu huyu Chemalel, Susan Kihika, anatosha hatoshi? Anatosha hatoshi? Wapi kura ya gavana Susan Kihika?
Wananchi wa Mauche hamjambo. Nikisema harambee UDA, UDA kazi ni kazi, kazi ni kazi, pesa mfukoni. Haya, kwa sababu leo sitaongea na nyinyi sana, si tulikuwa na nyinyi juzi. Haya, kwa sababu haya, harambee kwa nguvu, watu wa Nairobi wasikie na Gachagua akitoka hapa ajue Mauche tuko sawa sawa sawa. Haya, harambee UDA, UDA, kazi ni kazi. Sasa Mheshimiwa Gachagua, nilikuwaga nafikiria sisi tu Wasapere ndio pesa mfukoni inatufurahisha, lakini hata hawa nikiwaona wakisema pesa mfukoni, smile inaingia, si ndio hiyo? Kwa sababu nataka tena niwaombe kura zenyu kirasmi kwa kiti ya governor, so that nikuje tushikane vizuri, tutafute hiyo pesa mfukoni, to make sure tuna maji, kuna barabara, tumeshikilia wakulima, hospitali zetu ziko na madawa na madaktari na nurses, ECD zetu tumeandika walimu, watoto wetu wamekula shule kwa ECD.
Na kazi ya Nakuru County tufanye. Hapo ni sawa ama sio sawa? Hapo mnaona nitaweza? Si nione kura ya Chemolela hapa Mauche. Oh, asanti sana, na ya Gadhambi, na ya mama wetu Chelule, na ya Keroche, na ya Koros, na nikimalizia kura ya William Ruto na Gachagua na timu ya Kenya Kwanza. Thank you Mauche, God bless you.
Asante, tuko na mama wetu Kabila Karanja ambaye wapi kura ya Senator Kabila Karanja? Kabila, have a minute, we are pressed by time.
Wow. Chamuge tugul. UDA. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Mimi nimefurahia kila wakati nikija hapa, ni furaha, ni furaha. Asanteni sana kwa vile mmetokea na mmetugojea hivi. Hii mapenzi yenyu mkituchagua tutairudisha na kazi. Sisi tutamfanyia kazi. Tuko pamoja. Asanteni sana. Sasa mimi niko hapa nataka kuomba kwa unyenyekevu mtokee tarehe 9 mwezi wa 8 munichague niwe seneta wenyu. Na mkinichagua niwe seneta wenyu, nitahakikisha nimeenda kule katika national level, ni represent your interests zenyu zote, na pesa nikate ile mingi nilete hapa katika Nakuru County, nipatie gavana wetu. Nikipatia gavana wetu nihakikishe hiyo pesa imetumika tu hapa katika Nakuru County kujenga barabara zetu, kulete maji, barabara na mashule. Tuko pamoja na nyinyi. Na mimi kwa sababu mnanijua, mimi ni mama kazi, umoja na maendeleo. Kwa hivyo nikipitia hapa ni maendeleo tu na kuhakikisha tumeunda makazi mingi. Si ni kweli? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, tuko na mama county Liza Chelule.
Asante, asante.
Hey, wananchi wa Mauche yu amo baibo yokwe. Wananchi wa Mauche wamune. Bwana Yesu asifiwe wananchi wa Mauche. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asanteni sana watu ya Mauche, kongoi kabisa Mungu bwana enjongindo. Oboiboito muguleldanyun yon koker kouni. Akose akosenake ak abaibai en okwek. Yon komong'u kouni otinye muguleldanyun amache koberurok Jehova. Amune sang'alal kutit nguni ko okas ak okwek. Piga Mauche, tukae kwa amani. Piga Mauche, tujitokeshe tarehe 9 mwezi wa 8. Tupigie kura His Excellency our fifth President Honorable William Ruto wakiwa na Gachagua na wale watu wote watakuwa chini ya UDA. Ni wangapi wanasema watatuchagua sisi wote? Wangapi nione kwa mkono yenu? Wapi kura ya Susan Kihika? Wapi ya Mama Keroche? Wapi ya Mama Chemu? Wekeni Aliza Chelule mingi sana. Wapi Aliza Chelule?
Haya, asante.
Mungu awabariki.
Tuko na mjumbe wa Gilgil, Mheshimiwa Martha Wangari. Wapi makofi ya Mheshimiwa wa Gilgil Martha Wangari?
Mauche muko? Hebu nisalimieni hivi nione kura za William Ruto na Gachagua ziko wapi, ziko wapi? Muko sawa? Munatokeanga hivi? We hivi? Munajua nyinyi ni majirani wangu. Na hawa watu, Mheshimiwa Gachagua sio wazembe. Ni watu wanataka wapewe fertilizer, wapewe njia ya kupeleka waru, wapatiwe dawa hospitali, wajue wako sawa sawa. Si ni hivyo watu wa Mauche? Na niwaulize, huyu mama anaitwa Kadhambi, munamjua? Munamjua? Munajua alikuwa mono yangu kule bunge. Sasa hii mono imejanjaruka kuliko mwalimu. Si mutasimama na yeye alete stima, ajenge mashule? Na munajua mama ananyonyesha mtoto kwa mgongo na anasonga ugali na haiungui. Mutasimama na yeye? Mutasimama na yeye? Si mutatusimamia na mpaka kutoka MCA, kutoka Kiatu mpaka William na Gachagua. Hebu nione kura za UDA hapa. Wacha nione kura za UDA hapa.
Haya, asante.
Asanteni sana.
Tuko na Mheshimiwa wa Subukia, Mheshimiwa Gachove, pigieni yeye makofi.
Watu wa Mauche, hamjambo? Hamjambo? Chamgei tugul. Muriega. Asanteni sana, tumetembea hapa kwenyu niwaletee salamu za watu ya Subukia. Huko wanasema ni UDA damu. Hapa mnasema namna gani? Hapa mnasema namna gani? Na sisi tunasema kwamba kutoka President William Samoei Ruto na deputy wake Rigathi mpaka MCA, mtupatie sisi wote timu ya UD. Na mnajua mnasema pesa mfuko. Kwa hivyo hii serikali ni ya kuweka pesa mfukoni, lakini ile kitu ya maana sana ni kusimama na tuhakikishe kwamba nchi yetu iko na amani, si ndio? Mnatuhakikishia hivyo? Asanteni sana.
Asante. Tuko na mheshimiwa wa Kuresoi South, Mheshimiwa Tonui.
Hamjambo watu wa Mauche, hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Deputy President ameongea. Deputy President kutoka mwezi wa 8 ameongea. Anatosha ama haitoshi? Anatosha ama haitoshi? Wale wanasema anatosha waweke mkono juu tuone saa hii. Basi kwa hivyo hiyo tarehe 9 hiyo tunataka nyinyi mupige kura 100%. Tuseme 100%. 100%. Basi Chemalel pia tumekubali ya kwamba serikali ya national tutabadilisha. Pia tumekubali ya kwamba serikali ya kaunti ya Nakuru ni lazima pia tubadilishe. Ongen ole maisha kokokouit kabisa. Maunoto beitab mbolea kokokoik kali. Mamiten kerichek. Maunone? So chito nenyokotoretech en serikalitab county government nebo Nakuru ko mamiten ake ko Chemalel. Amache aker kura chebo Chemalel nguni sa. Kura chebo Lisa, ngoror Lisa 100%. Kura chebo Charity 100%. Maunoto kura 100%. Ongen ole makinyoru lam yon makimiten serikali. Makinyoru kerichek yon makimiten serikali. Kwa hivyo makichesoni, ongebir kura 100%. Kongoi, asante.
Haya, tuko na Deputy Governor Bwana Kones, sema jambo.
Watu wa Mauche, hamjambo? Harambee! UDA, kazi ni kazi. Enye kaachama biikab Mauche kabisa. Amache tun omong'u kouni betut nekibire kura en tarikit 9 arawetab 8 ak ongebir kura kabisa en chong'indo ak kebirchi Dr. Samoei William Ruto ak kebirchi Chemalel any. Ne yon kaobirchi Chemalel ko kaobirwon anendet. Ako ye kaobirwon keibu maendeleo lakwetab gaa ak koboiboitu. Maneno ya mahospitali haitakuwa shida tena, maneno ya ECD haitakuwa shida tena. Kounoniton tun omong'u koubirechigei.
Haya,
Omong'u kongoi.
niko na MCA wa area hii, mnamjua Mheshimiwa Koros, aseme jambo, patia huyo mheshimiwa Koros.
Harambee! UDA! Bas, asanteni sana watu wa Mauche. Ochamgei kora. Omi komie. Kaketach toek ako ibwech toek ng'alek chekororonen. En tarikit 9 kikesyi kikaputab UDA tuguk tugul. Kong'eten our fifth president, ngoro kuraisiek chwak. Ngoro chebo Susan. Ngoro chebo Murembo Kadambi. Ngoro chechuk. Kongoi.
Haya,
Bas, our deputy president, hapa Mauche watu ni wapenda amani. Tukianza serikali tunaomba sana mambo ya mabarabara iangaliwe na maji. Tuko na tabu ya maji kabisa, na tunajua serikali ya Susan ataangalia pande hiyo na national government. Tunaangalia mambo ya amani kabisa. Hapa tuko na women rep Ogoje kura chechik Susan Chelule.
haya, haya, asante.
Senator Ogoingeroche.
MCA, hiyo natosha.
Kongoi, kongoi. Ako kongoi.
Natosha hiyo. Tuko na Mheshimiwa Mtai wa Kuresoi. Wacha huyo kijana shupavu aseme jambo.
Harambee! Mauche harambee! Mko chonjo? Omi komie? Une serikali? Ratat? Amache amwoe kouni. Amache amwoe kouni. Rigathi kakomwoe kobo ng'alekab kalyet. Unoto soe. Kingen kele mi biik chemi kwenet cheyome kolyan nyokochianek. Tutaelezea kwamba sisi kama wakazi wa Nakuru County, Mauche tumejipanga vizuri na tutafanya kazi yote kwa amani. Si ni kweli? Harambee! Omi komie? Nataka niwaambie jambo moja. Serikali nebo county kwomite kokobirtech chichi kebore Lee. Amache oyokte kwo gaa korong, ata cheyokto Lee? Kele kwono? Nyumbani. Okele nyumbani. Tunasikia saa zingine anakuja kuingilia our deputy president Gachagua. Nataka nielezee Gachagua is not your equal. Si ni kweli? Kwanza sisi wewe ulifanyiwa interview na ulikuja namba 10 kwa ile mrengo ingine. So Gachagua ni number 1 kwa mrengo yetu. Na hii ndio tutatunga serikali pamoja. Mungu awabariki sana, asanteni.
Haya, Mheshimiwa Jane Kihara, mama wetu, mjumbe wa Naivasha, makofi.
Mauche UDA, kazi ni kazi. Hamjambo? Hebu nione sisi zote tuko UDA. Sisi wote tuko nyuma ya William Ruto na Gachagua na timu hiyo yote. Tunasukumiwa ukabila na hii pande ingine. Tukatae sisi, tuseme ile ukabila tutaenda naye ni ya watu wa Rift Valley, tupige kura pamoja, si ndio? Sisi wote hiyo ndio ukabila sisi wa Rift Valley tutaweka ya kwamba yote tuko UDA. Ni hivyo? Gachagua anatosha. Unajua nilitoka huko kwao nikakuja Rift Valley mkanipatia kazi. Gadhabi amefanya kazi. Alishinda nani? Alishinda nani? Sasa kama alimshinda kwa kutofanya, tamfuta juu ya kufanya kazi. Timu yote ni ya UDA. Onyesha mimi UDA.
Asante.
UDA, asante.
Tuko na kiongozi wetu, mzee wetu wa heshima na hekima wa amani katika Rift Valley, mjumbe wa Bahati Onesmus Kimani Ngunjiri.
Harambee! Harambee! Unajua mimi ni mzee wa boma vile Deputy President amesema, eh? Na mimi nataka kuambia watu namna hii. Mimi niko na jukumu ya kuchunga hawa wamama. Wamama wana Nakuru County. Ile mtu atacheza na hawa nitamkula na meno mpaka aone mimi. Kuna mtu wa kucheza. Si namna hiyo? Jukumu yangu ni kuweka amani na kuchunga wamama hawa. Hawa wamama hawajapewa viti, wametafuta. Na kama wametafuta lazima wachungwe kwa kufanya bidii ya. Sasa hata iko moja hapa anaitwa Kaliambeu. Unajua Kaliambeu na Kikuyu ni nini? Ni kukula mbegu. Anakula mbegu. Sasa akikula mbegu mtapanda nini? Hakuna. Sasa anasema ako Jubilee. Na unajua hakuna Jubilee. Jubilee ni Azimio. Azimio ni ODM. ODM ni Raila Odinga. Si namna hiyo? Sasa juzi mi naona yeye anakimbia ati anataka kuingia chama ya Jakoyo kwa sababu ya kuvuta bangi. Sasa anakimbia huko kwa Jakoyo. Anataka kuvuta nini? Si mnajua anavutaga mpaka macho anataka kuanguka. Si mnajua namna hiyo? Kariabeu na kuzunguka hapa kuharibu wa mama wetu hapa na pesa nane, mtakubali hiyo? Mimi Deputy President Gachagua nataka kukuambia sisi watu wa hapa tulitafuta amani. Hatutaletewa amani na mtu, sisi tuko na amani yetu. Ile watu wanataka kuincite sisi kati ya Wakalenjin na Wakikuyu, hiyo muambie washindwe, washindwe pepo nyeusi namna hiyo. Sisi Wakalenjin ni watu wa amani, Wakikuyu ni watu wa nini? Alafu iko mtu mwingine huko anaitwa Njenga Mungai, ameongoza miaka 20, hata choo hajajenga, anakaa kwa semeji yake, si anakaa kwa semeji yake? Na niwaulize Wakikuyu, mjue kitu moja, huwezi kuona ukae kwa semeji yako, lazima iko makosa. Na iko msemo ya Kikuyu nasema Wewe umeweka tumbo mbele mpaka ukakula chakula ya watoto, sio ndio jenga Mungai? Sasa niwaulize ya mwisho, hapa kwetu Lee amejenga nini hapa? Munioneshe, iko kitu amejenga? Sasa niwaambie, iko hatari inakuja. Wamepanga na serikali ati kwa sababu wanajua tutashinda, ati ndio Ruto asishinde mwaka ingine, wanaweka unga wanaoletea, na hii unga iko na dawa, hamutazaa tena. Mtakula hiyo unga? Mnakula hiyo unga? Mnakula hiyo unga? Ati sio msizae. Susan Kihika alisema hivi akiwa kwa redio, akasema hiyo unga amegundua ilikuwa imewekwa kwa sababu ya COVID. Mkipewa hiyo unga, hebu mfunue ndani, imekwisha wakati yake ya kukula. Sisi tukatae tukule mahindi, tukule viazi, tuendelee kuzaa, si namna hiyo? Kwa sababu tuko na viongozi wafanya nini? Tumesikia hiyo? Na mwambie Lee Kinyanjui akicheza na huyu mtoto yangu, haki ya Mungu ataona mimi. Ajaribu kucheza na huyu mtoto, si ndio? Huyu mtoto ni mtu mwerevu, amekuwa kazi yote ya serikali, hakuna kazi hajafanya. Lee ametoka. Jina ingine ya Lee, mnajua jina ingine yake? Anaitwa Mayani. Mayani ni jina gani hii? Ni Mafi ama ni Mayani? Mayani ni nini hii? Eh? Mayani. Sio? Mimi nimeenda Dubai nikakuta ako na flati 6 amejenga huko Dubai. Amenunua mashamba kwa pande ya nini ya Laikipia eka 3,000. Kwangu amekuja amenunua mzungu. Hii pesa na alikuwa maskini ametoa wapi? Si ndio? Wanasema Ruto yetu ni mwizi, ni mwizi. Kwani hakuna polisi? Wezi wako jela? Wezi wako wapi? Wezi wako wapi? Ruto wako na serikali. Si wafunge basi. Wajaribu waone ngebene gothie kago mene gukua. Wajaribu kidogo namna hiyo. Wakiguza Ruto, wakiguza Ruto, ngebene gothie. Ngebene gwika atia? Tutaenda moja kwa moja. Huyo mtoto wetu acheze na yeye. Huyo mtoto ndio atabadilisha uchumi ya Kenya. Uchumi ya nini? Anaanza chini, bottom up. Wamama hapo wapewe kila kitu waweze kununua, waweze kupewa pesa ya bure. Na Susan naye amepanga mambo yake ya kupewa mama nini? Kupewa mama nini? Sasa mimi naona Lee hata sasa kioski kama ile anazunguka hapa kuitisha kodi na askari yake, kukamata wamama, hajajenga kibanda, hajatenga choo, hajajenga chochote. Analipisha wamama kwa nini? Susan amesema na guarantee nyinyi atafanya kazi mzuri na atachunga nyinyi, si ndio? Lakini narudia ya mwisho, ule mtu atacheza na hawa mama wangu hawa aseme saa ya kukutana ni saa ngapi? Tukutane, si namna hiyo?
Asante.
Asante sana. God bless you so much.
Haya, niko na mgeni kijana kutoka Nairobi, mjumbe wa Starehe, Charles Njagua.
Mungu awe nanyi. Thank you.
Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimtazame nani? Nimwamini nani? Nani? Kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu. Kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho nimtazame nani? Nimwamini nani? Nani? What? DJ, DJ, DJ. Haya, tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema UDA unasema kazi ni kazi. UDA, UDA. Na kule Nairobi nataka niwafundishe kitu. Tukisema UDA unasema mboka ni mboka. UDA, UDA, UDA. Haya, kwanza kabisa ni kuwashukuru sana kwa kutokea kwa wingi kutukaribisha hapa. Ya pili ni washukuru sana kwa vile mlisimama na sisi 2013 na 2017. Haya, kwanza kabisa ni kuwashukuru sana kwa vile mlisimama na sisi 2013 na 2017. Na sisi kama watu wa Mount Kenya tumesema liwe liwalo, 2022 tutapigia Ruto kura, hata Uhuru Kenyatta akitaka ama asitake. Hapo tuko pamoja. Sasa mimi nataka niwaombe, kwa sababu kuna uchochezi unaendelea, watu wanachochewa huku na huku. Si tunataka tuwaambie nyakati za kupigana katika kabila tofauti ziliisha kitambo sana. Ama kuna mtu ako tayari kupigana hapa? Sisi wote tutadumisha amani. Sisi wote ni watu wa William Samoei Ruto. Tunataka tuambie watu wa Jubilee, maneno ya Jubilee iliisha kitambo. Si ni ukweli? Wangapi wanasema maneno ya Jubilee tulimaliza kitambo? Tuwaonesha tulimaliza kitambo. Kwa hivyo sisi tunawaomba ili rais wetu akuwe na jeshi yake na deputy hapa. Na sisi tunaona deputy wetu ni mwanaume kabisa, si ndio? Si huyu jamaa anatosha? Si huyu jamaa anatosha? Si watasukuma pamoja na William Samoei Ruto? Mimi nataka niwaombe wale viongozi tuko nao wa UDA hapa. Tuko na gavana wetu Susan Kihika. Nyinyi mtatuchagulia gavana wetu Susan Kihika? Mtatupea women rep wa UDA? Na mama Keroche hapa, mama yetu, mtamsaidia? Mta make sure aingie Senate? Na Kathambi. Kumbe nyinyi ndio mlichukua mrembo yetu bwana, eh? Nasikia jamaa anaitwa Chepkwony alitunyang'anya mama wetu, si ndio? Lakini tunashukuru kwa sababu anatufanyia kazi mzuri. Mtatupatia huyu mama akae na nyinyi hapa, msiturudishie huko. Mama akae hapa, si ndio? Mimi nataka nikisema bottom unasema up. Bottom, bottom, bottom. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Si mnajua Uhuru Kenyatta anatoka pale Gatundu South? Mnajua mjumbe wake anaitwa nani? Mheshimiwa Moses Kuria.
Mauche hamjambo? Chamgei, chamgei tugul. Mungu asifiwe. Bado mko tayari? Watu wa Mauche, nataka kuambia tumebakisha kidogo kidogo sana, siku 45 peke yake Kenya ibadilike. Nyinyi mtakuwa hapo mstari wa mbele ya kusema Kenya ibadilike. Mko tayari tupeleke hiki kimutu kiende mpaka Bondo? Mko tayari tuapishe William Ruto akuwe rais na Rigathi Gachagua akuwe makamu yake? Ni wangapi wako tayari? Nimchezeni kwa mkono. Mimi nataka kuhakikishia huko kwetu Mount Kenya, msijadanganywe, kura zote ni za William Samoei Ruto. Kaunti yangu ya Kiambu 1.3 million yote ni ya William Ruto. Hapa Nakuru tunataka 1.1 million tukiongozwa na Governor Susan Kihika na timu yote tuwekelee hapo. Yaani kama tukianza mchezo William atakuwa na 2.4. Hiki mtu kinaweza kutushinda kweli? Kuna vile inaweza kutushinda? Hata kama ni mbio ya miguu ya kukimbia, kuna vile huyu mtu anaweza kutufikia kweli? Kuna vile anaweza kutufikia? Kwa hivyo msidanganywe na porojo. Sawa sawa. Tutavudawiri na tupunguze ya unga ikuje shilingi 90 kwa pakiti ya kilo 2. Tupunguze mafuta ya kupika, sawa sawa. Tupunguze mafuta ya gari, tupunguze fertilizer, sawa sawa. Yaani hii Kenya ya uhuru hakuna kitu inapatikana, sio mafuta ya petroli, sio mafuta ya kupika, sio maziwa, ni pombe peke yake iko mingi, hiyo ingine yote hakuna, eh? Na ndio tunataka mtupatie nafasi baada ya siku 45 tubadilishe hii Kenya. Ni sawa sawa? Mauche mtaamuka mapema saa 2, kura yote ya Mauche ikiwe ndani. Na unajua tuna television hapa inaona. Hebu tuweke kwa heri baba, kwa heri baba, kwa heri, kwa heri baba, upumzike, upumzike na ule wajukuu yako. Sawa sawa. Na mimi mnipatie ruhusa huko Gatundu na yeye Uhuru vile ametufanya nimfungie huko na nifiche kifunguo. Nitamtoa kifunguo baada ya Ruto kutawala kwa miaka 10. Ni sawa sawa? Halafu hapa si mnajua huyu msichana wangu, si wakati ile mwingine nilikuja hapa Mauche nikasimama na yeye na nikaambia mpaka Wakikuyu wote na Wakale wote tupige kura, na Wakisii na Wamasai. Amewafanyia kazi, mtamrudisha tena? Mtapatia Kathambi miaka ingine?
Halafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Kiuna, ati kazi yake ni kugonganisha wanaume, ni kugonganisha wananchi. Mtakataa porojo ya Kiuna ya kuleta fujo hapa, na ile mara nyingine inaitwa Lee Kinyanjui, mtakataa yeye pia, eh? Mtafukuza hao, mtachagua Susan Kihika ndio akuje afagie ile mafi ili ameacha hii Nakuru. Ni wangapi watachagua timu yetu ya William Ruto na Susan na Kadhambi? Sawa sawa. Mungu awabariki na Mungu nitakuja tena hapa. Sawa sawa. Asante sana.
Mauche tunasikizana. Maneno iko sawa? Sasa sisi wakulima, bei ya mbolea, mkitupigia kura na William Ruto, mwezi wa Disemba tutateremsha kutoka 6,000 mpaka 2,500. Tumekubaliana pia tutafanya mabadiliko. Wale police officers, nyinyi polisi mnisikize, mambo yenu nyinyi polisi tumepanga, na hao polisi msiwachukue vibaya. Hata hao wameumia vile mumeumia. Tangu Mwai Kibaki aende nyumbani, hao polisi hawajapata nyongeza ya mshahara na marupurupu yao, lakini bei ya maisha, gharama ya maisha imekuwa ikiendelea. Ndio hao polisi wamepata matatizo, hata wengine wanajipiga risasi na kuumizana. Serikali ya William Ruto itaongezea polisi mshahara na marupurupu, pia hao wakae mzuri. Na hao polisi pia tumewaambia, tukiongeza nyinyi mshahara, nyinyi police officers mkuwe waangwana, na nyinyi mheshimu hao wananchi. Hii mambo ya kitu kitu kidogo muachane naye, na hao pia waweze kufanya biashara. Hii polisi tunataka kufanya mabadiliko ikuwe kama huko Amerikani. Huko Amerikani, na ndio itakuwa hapa. Polisi hawa wakikutana na wewe usiku, wanakuweka kwa Land Cruiser. Hapana peleka wewe Mauche Police Station, wanakupeleka nyumbani kwa bibi yako, wanawacha umefika. Tumekubaliana? Mngetaka tusaidie hao polisi wapate mshahara na tuwajengee boarding school ya watoto wao, wawache kuhangaika. Na wale polisi wamesoma, wako na degree na diploma, wapewe mshahara inaambatana na masomo yao. Ndio tutengeneze a professional police service ya kusaidia Wakenya. Tungetaka polisi wa Kenya wakuwe marafiki wa raia. Polisi wakuwe ni wa kulinda biashara, sio kutatiza biashara. Chini ya Fred Matiang'i na Karanja Kibicho, hao polisi wameumia, lakini hawezi ongea kwa sababu ni watu ya discipline, wanaweza chukuliwa hatua. Wameumia, they have suffered in silence. The time has come. The Kenya Kwanza government under the leadership of William Ruto will take care of our police officers and give dignity to their profession. Wanaishi manyumba ni kama wanyama, wanaishi manyumba, unakuta familia moja nyumba imewekwa shuka ndio inagawa nyumba hii na nyumba ile. Tutawajengea manyumba mazuri, pia hao waishi kama binadamu, kwa sababu inatakikana namna hiyo. Hata hii machiefs wetu na assistant chiefs na assistant county commissioner, tunajua mnahangaishwa na Matiang'i ati mtafutie kitendawili kura na mtaki. Nyinyi mnyamaze tu, mkuwe werevu. Mkiambiwa msaidie kitendawili mnasema yes, yes, yes sir, yes sir, yes sir, lakini mnapiga kona kwa sababu nyinyi ni watu werevu. Tukiingia tutatengenezea nyinyi mshahara na mambo yenu. Hata wale wazee ya nyumba kumi na wale elders ya chiefs tutapanga mambo yao, wakuwa wakipata ka allowance kidogo, ndio pia wanasukuma maisha. Tumekubaliana? Mauche, tumekubaliana? Tumekubaliana? Wacha niulize ile swali yangu. Tarehe ngapi? Mwezi gani? Masaa? Eh? Saa ngapi? Saa ngapi? Polisi tunauliza nyinyi, kwa sababu tumekuwa marafiki. Hiyo siku ya uchaguzi ile vijana watakuwa kwa cell, muwaachilie wapige kura, watajirudisha hata bila nyinyi kuchukua hawa. Tumekubaliana? Harambee! Nisalimie William Ruto. Mnamuombea? Mnataka akuje hapa Mauche? Tumulete hapa. Samoei Ruto kule, William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sawa.